Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali na OG. Kama vile tunajua OG na toxiclyrikali wanatokea hood moja, Kayole 1960. Ya hata kama Rapcha the Sayantist alisema that OG ana fake ati ni wa Kayole, hiyo hatuwezi jua, but I think OG ni wa Kayole. Hata kama yeye hurap na accent ya Mayolo, cause unajua mtu anakuanga influenced na music yenye anasikiza. Unaweza pata at a young age OG alikuwa anasikiza kina Eminem, ndo maana yeye hurap fast na accent yao pia. Ya kama umesikiza Rudra Cartel, wanasikizanga dancehall sana, imewa influence hadi unaweza dhani ye ni Mjamaika, ye huongea ka Vybz Kartel. Yeah, but anyway, last year 2025 OG alikuanga ameulizwa kama anaweza fanya collab na Toxic, akasema that itafanyika in good timing ili watu wasiseme anadandia hype. But majuzi Toxic walimeet na OG kwa rehearsals za Soulfest. Hebu tucheki hii vida. Vile Toxic na OG walimeet ni kama waliorganize collabo na wakairecord. Kwenye mnajua OG ni producer na producer wa Toxic anaitwa Stevie. Kuna hii footage nilicheki ya OG akirekodi hiyo collabo yake na Toxic, na beat yenyewe inaanza na tagline ya Stevie, Mboka Doba. Stevie ni yule producer anaitwa Beatkid. Si uko sure kama ni project ya OG ama ni collabo ya Toxic na OG, but hebu tucheki hii vida na usikize hiyo tagline ya Stevie.
Yeah. Eyon limbake kichele mamwero akashika moto geswa kudhani jicha ngetoka orosho mblena akupresta amegeuziwa soko moto kwa crown na mori na banja ngoso multimillionaire amewachafulia mangoto mali wananionea kwa real sema kwa ndoto NTSA na ni monitor kwa poto ndo nicheze chini simu natumia mkopo wananipimia nimeenda supinga kwa mbosho wako pocket watching machache ngati mangoko kazi nani urazi ndaso yubani mafoto.
Sijui kama hiyo ni collabo ya Toxic na OG, but wacha tutaona. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.